Kuna kampuni moja wa hawa wanauza bonded warehousing. Hapa Ilemela ziko kampuni 13. Kuna kampuni moja kwa miaka 4 eti service levy wamelipa 80,000. Elfu? Usishangae, ndio data ninazo. Kama unabisha twende nikakuonyeshe. Nini nimefanya? Nimeomba data za miaka 4 za makampuni yote ya magari TRA tuone zikoje. Na hapa katikati nimefukuza fukuza baisha baisha watu kwenye vyanzo vile, alafu tuone nini kitatokea. Sawa mheshimiwa? Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Naomba tuendelee kushirikiana ili kauli mbiu ya ile Ilemela ni yetu tuweze kuitimiza kwa vitendo, ili waheshimiwa, mimi sitaki kupoteza hata mmoja 25 hapo ikiwa hai. Hata mtaa sitaki kupoteza hata mmoja. Tufanye kazi, kazi zitatusemea na kuzungumzia utakapofika wakati ule wa kuhojiwa.
Ili wafanye kazi zao za kukusanya mapato kwenye manispaa yetu. Ninajua wakati mwingine tunasema wapiga kura wangu, hapana. Acheni watendaji wafanye kukusanya mapato ili tuweze kutoa huduma katika manispaa yetu kadiri ya bajeti tulivyojipangia. Ninaamini na tutaweka ushirikiano wa kutosha katika kata zetu 19. Niwapongeze madiwani wa kata zote kuwa 19, muwe waadilifu katika kazi. Tuendeleeni kuchapa kazi kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni. Baada ya maelezo yangu nasema kikao kiko wazi na karibuni, asanteni sana.
MWAUWASA, muuliza swali ni Mheshimiwa nani?
Lakini sio kwamba gharama ya kufanya network Buswelu ni milioni 500, ni zaidi ya milioni 500, sababu tunapozungumzia Buswelu tunazungumzia Kahama. Lengo letu kubwa lilikuwa pamoja na kupeleka maji Kahama kwenye kile kituo kidogo, ili tuweze kusukuma maji kuelekea kwenye tenki la Nyamadoke dogo ambao nalo liko katika ule mpango niliotaja wa pili. Kwa hiyo kuna mipango ambayo imeshindwa kupatikana kwenye ile milioni 500, tumehamishia kwenye mpango wa pili ambao tutaunganisha na yale maeneo ya pembezoni ya jiji la Mwanza.
Lakini anajibu majibu mepesi, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mali amekuelewa.
Wanakera hawa watu. Watu waliofeli ni hao MWAUWASA. Walitupeleka kwenye vyanzo vya maji kule. Kila siku tuna grupu letu hapa la MWAUWASA. Unajua tumeshakuwa waongo kwa wananchi mpaka hata wao sura zao zimekuwa na aibu. Kwa sababu moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachotaka kueleza hao watu wa MWAUWASA waache uongo.
Unataka kusema nini hasa?
Lakini kuna tatizo moja, mote iliyoungua mlisema kuna kipindi, lakini mote ilivyoungua mkasema mmeenda kuisuka South Africa. Mimi nikajiuliza sana, mote mmeenda kusuka South Africa wakati wataalamu wako hapa, Pamba Electric wako, Indax Electric, makampuni yamejaa tele na ndio wanasuka mota zenu, lakini hii ikaonekana imeenda kusukwa South Africa. Na mimi kama ni mtaalamu wa kazi hiyo nilisema kwamba hili jambo limetengenezwa, lakini huko sitaki kuingilia kwenye mamlaka yenu. Lakini maji mmesema kila wiki mtatoa mara tatu au mara mbili, lakini kinachoshangaza hata mara tatu wala mara mbili maji hayo hatuyapati. Kama juzi hapa nimempigia injinia Kalokola mtaa wa Mlimani B, maji hayapatikani mwezi mzima.
Shangae
Usishangae.
ametuambia kwamba katika milioni 500 imepungua. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni shahidi. Siku ile pale tunasubiria miaka 20 na ngapi, 30 na ngapi ya uhuru ya CCM.
CCM please.
Waliulizwa pale mbele ya wananchi kwamba mlikuwa mnahitaji shilingi ngapi? Wakasema tulikuwa tunahitaji milioni 400. Waziri akasema sasa mimi nawaongezea milioni ziwe mia ngapi? 500, ili kero ya hawa wananchi katika usambazaji mabomba iishe. Sasa leo anasema kwamba pesa haitoshi, na sisi wananchi kule waliaminishwa pale mbele ya waziri wetu kwamba wakipewa milioni hizo 500 nani yote itakuwa imekwisha, ikiwemo na halmashauri hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kusikitisha mpaka sasa huo mtandao haupo.
Nalo MWAUWASA, lakini pia kuna eneo ambalo tunaweza tukawalaumu. Kwa mfano, wameshindwa kugawa maji moja kwa moja 100%, lakini wameamua kufanya mgao kwa maana ya kukidhi mahitaji mbalimbali katika jamii yetu. Changamoto inayojitokeza ni kwa nini mgao wenu tuliwaomba kwamba pamoja na kutoa mgao basi mngetengeneza ratiba maalum kwamba kwa mfano kata ya Kitangiri kwamba maeneo ya Jiwe Kuu, maeneo ya Kitangiri Kati maji yatatoka siku za Jumapili, Jumatatu na Jumanne. Tuliomba ratiba kama ile, Lakini ratiba kama ile haijatolewa, maji yanakuja tu randomly, haijulikani. Ndio maana na wajumbe wengine hapo wanasema maji yanakuja saa 8 za usiku, watu wamepumzika, maji wanashindwa kupata huduma stahiki.
Mwenyekiti, ninaomba tu MWAUWASA wajaribu kunitazama, maanake na taasisi nyingi kule, Guru Boys, Guru Girls, Mnarani Sekondari, Kitangiri Sekondari. Hawa watoto wana maji. Wengine ndio kuna shida mtandao, lakini kila kitu kipo. Pump house iko kona ya Bwiru. Ninaomba basi nipewe maji ya kutosha yenye nguvu ya sukuma ingie kwenye matenki, vinginevyo tutapata majanga, watoto kwenda ziwani na kuliwa na mamba. Kesi nitaileta MWAUWASA. Asante mwenyekiti.
Nashukuru sana.
Kuna tenki ziko hapa juu mpaka leo hazijafunguliwa, hatuelewi kigugumizi kinatoka wapi. Niombe sana na nasisitiza sana, kama mheshimiwa mbunge angekuwa hapa apeleke hii hoja bungeni, wizara hii kama imeshindwa ikubali makampuni binafsi yasambaze maji. Wananchi wetu wanakosa huduma ya maji na wako tayari kulipia.
Wananchi tayari walishachanga fedha kwa ajili ya kuchangia mabomba ili waweze kufikiwa maji, hususan maeneo ya kanisa la Sabato. Eneo lile watu hawapati maji kuanzia kipindi mimi nimeingia mpaka sasa tulipo. Lakini kitu cha kustaajabisha, Nyasaka kuna tenki kubwa la maji. Hayo maji tunaona yanaenda maeneo mengine, kwetu yanapita sehemu chache. Sasa tunataka utufahamishe, muhusika wa MWAUWASA, ni lini maji katika mtaa wa Nyamuge watapata maji?
Ndugu zetu MWAUWASA wamekuwa wao maneno yao wanayoyaahidi hata mbele ya wakubwa wetu wa serikali hawayatekelezi. Mimi nakumbuka nimekaa nao vikao vingi sana pale Nyakato, tena mbele ya Waziri Mabula. Wanaahidi, walituahidi kwanza tenki la Nyasaka likiwa na maji tutapunguza kero ya uhaba wa maji. Limejaa maji Nyasaka. Waliahidi ile Buswelu, naamini Buswelu sasa linajazwa maji. Lakini nataka kuambia mwenyekiti, hawa MWAUWASA sasa ndio kero ya maji imezidi, hasa mgao wao sasa ndio umekuwa kiruchu. Afadhali hata wakati wa nyuma. Mgao sasa, na mgao huu MWAUWASA wanaleta maji, wanapelekea wananchi maji usiku wa manane, watu wamelala. Inakuwa ni kero, unampelekea mtu saa 8 maji, atachota saa ngapi? Na ule muda ni muda wa watu binadamu kutafuta binadamu mwingine.
Maji. Ndio. Haya majibu ya mita 8, inchi 8, sentimita yanatoka wapi? Yaani issue yetu sisi maji yatoke, kwa sababu tuko kwenye hii karne sasa. Unakuwa unatuambia mnaleta mabomba, mkandarasi, sisi anatusaidia nini?
Nimekuelewa.
Sijui tunatafuta nani, wa nini?
Nimekuelewa.
Unamtafutia wapi? Si watu wapo. Kwani wakandarasi mpaka kuwatafuta?
Nimekuelewa Mheshimiwa. Mheshimiwa umeelewa.
Imekuwa ni panzi hiyo unabaka. Leta watu wafanye maji yatoke basi, full stop, hakuna story.
Kuta maji yale yakaanza kutoka usiku baada ya kama hitilafu ya umeme itokea, umeme umerudi, au kama bomba limepasuka tumerekebisha. Kwa hiyo tunaomba radhi kwamba tuvumiliane, hata kama tupatikana usiku, wananchi wachote, sababu tumeshaeleza kwamba maji ambayo tunazalisha hayakidhi mahitaji ya jiji la Mwanza. Utaratibu uliopo, kama diwani mna hilo jambo, mnatakiwa muandike barua kwa mkurugenzi alijue, na sio kupitia kwa vishoka. Ulilete ofisini, mseme nyinyi mna kiasi gani cha fedha, na sisi tutaangalia design zetu kwa kipindi hicho zinaweza kufanya hicho kitu, sababu mkishakuwa na maji sio ya kutosha, alafu bado tena mnaongeza network nyingi, kwa hiyo tunasababisha yani shida na zaidi ya shida.
Taarifa mwenyekiti, katika